Kwambia kwamba hizo namba ambazo unaziona kwenye simu yangu ni namba za wafanyabiashara wenzangu. Kwa hiyo unanipandishia sauti mimi hapo. Hivi mwanamke ukoje wewe? Mpumbavu mkubwa wewe. Hivi nyinyi wanawake mkoje nyinyi? Kwa hiyo mtu akinitumia mimi SMS asubuhi njema, usiku mwema, unajua kwamba ni mwanamke wangu? Alafu umeiba namba kwenye simu yangu, umempigia na kuanza kumtukana ukizani ni mwanamke wangu. Huyo ni mfanyabiashara mwenzangu huyo. Pumbavu mkubwa wewe. Tena una bahati umekimbia. Mbwa wewe.
Umegoma kabisa kututembelea kwetu, au kwa sababu kwetu ni mbali kuliko kwako?
Sio hivyo ndugu yangu, ni mambo yananibana sana. Hata hivyo umeniwahi, nilipanga kuja Jumatatu kwako. Sema mwanangu alikuwa anaumwa, hivi ndo natoka hospitali.
Du, pole sana. Vipi, mmepata dawa?
Karibu.
Habari shemu?
Salama.
Mzima wewe?
Mzima, karibu.
Safi, harakati vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Sasa mimi naona niwaache kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nawahi mara moja.
Jamani, hata chakula?
Asante, nakula siku nyingine.
Sawa, basi ngoja nikutoe.
Asante.
Nisi sana harufu ya ngozi yako.
Nimevumilia vitu vingi sana. Tena nimekuwa wa kwanza kuomba msamaha hata kama makosa ni kwako. Sasa leo nimefika mwisho. Nasema inatosha Hagai.
Ah, nakubali nimekukosea sana. Hilo sikatai. Sikujua kama ni makosa kufanya nilichokifanya kwako. Ila nafsi yangu ni kama iko kwenye moto. Nashindwa kuvumilia maumivu kwa kuona ukilia kila wakati. Kuanzia leo nitabadilisha laini ya simu yangu na kuandika majina mapya ili kurudisha furaha iliyopotea kwenye ndoa yangu.